Haya basi, tukiachana na swala la timu ya taifa na wachezaji wake, zipo tetesi kwamba Joash Onyango anataka kutoka Simba na tetesi zinazidi kusambaa. Unafikiri Simba wanataka kumwachia?
Simba watafanya makosa makubwa sana kama hizi taarifa zitakuwa kweli, kama watamruhusu Joash Onyango kuweza kuondoka ndani ya kikosi chao. Bado ni mchezaji wa daraja la juu, na ukijaribu kutazama aina ya wachezaji ambao wacheza kwenye nafasi ambayo anacheza Joash Onyango, yuko Mohamed Ouattara ambao wamemsajili kwenye dirisha hili la usajili, lakini pia yuko Henock Inonga Baka amekuwa mmoja kati ya walinzi wazuri wa Simba, lakini bado ukiwatazama hawa wachezaji wawili wanakosa kile ambacho Joash Onyango anacho. Kwa hiyo hizi tetesi ambazo zinatajwa za Joash Onyango kutoka kuondoka ndani ya Simba, nadhani itakuwa ni hasara zaidi kwa Simba kuliko kwa Joash Onyango. Kwa kiwango cha kwake bado ni moja kati ya walinzi ambao ana uwezo wa kwenda kwenye timu yoyote inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu na kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza.
Jioni ya leo.